Taratibu za nyumbani. Haleluya. Siku ya jana tuliona jinsi ambavyo kiumbe huyu aliyeasi Lucifer, ambaye amekuja katika hii dunia na kutufanya tuwe kama tumepotea. Simwiti tena Lucifer, sioni sababu ya kumwita Lucifer, jina lake hilo lililokuwa zuri, mimi ninamuita joka ama shetani. Wangapi wanaungana na mimi kumuita hivyo? Leo hii mkufunzi wetu wa somo la afya amezungumza mambo mengi ambayo leo yanatusumbua, na yanatusumbua ni kwa sababu ya huyu kiumbe aliyeasi. Kama una kumbukumbu, moja ya madai ya huyu Lucifer ambaye ni shetani kwa siku ya leo tunamuita ama joka, madai yake, kanuni na sheria za Mungu ni za kikatili. Hivyo aliahidi kuunda utawala ambao watu ambao watamfuata yeye shetani atawapa uhuru. Kama unanipata, punga mkono. Sasa kama alidai hivyo, akaendelea kuipandikiza chuki hiyo hata alipofika duniani. Alipofika duniani, jana tuliona anguko pale Edeni, mbingu zikiwa zinahuzunika, Adam na Hawa wamekula tunda. Tukaona tumaini linaibuka. Tumaini hilo tukaona ni Yesu Kristo anakuja, anasema ninakubali kuwafia, ninakubali kujitoa, niutoe uhai wangu ili watu hawa tuwapate. Tuendelee mbele siku ya leo, tuyachambue yale madai ya shetani, na tutakapochambua madai ya shetani tutaona jinsi shetani anavyong'ang'ania kutupoteza sisi wanadamu, tubaki katika ardhi iliyolaaniwa, mahali ambapo sio kwetu. Tumeona ya kwamba dai kubwa la shetani ni kuivunjilia mbali sheria, na Mungu kwa sababu ni wa upendo na sheria yake ni ya upendo, hata alipomuumba mwanadamu bado alimpatia kanuni na sheria azidi kuzifuata. Na hakuishia hivyo tu pale bustanini Edeni. Baada ya miaka mingi kupita, mwanadamu alikuwa amezisahau sheria za Mungu. Basi Mungu akasema, nitashuka mwenyewe, sitatuma mtu, nitakwenda kumpelekea sheria na kanuni zangu. Kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, katika kitabu Kumbukumbu la Torati sura ya 4 fungu la 11, neno la Bwana linasema, mkalikaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi katika moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote ila sauti tu. Akawahubiria agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Aha. Yaani Mungu akasema, siagizi mtu, siagizi mtu, ila ninakwenda mwenyewe. Tuangalie hiki alafu tukielewe. Somo la leo tutakuwa tumelimaliza.
Karibuni. Rafiki, mbona una shida kichwani? Una matatizo kama vile kuna majani nayaona kichwani. Kuna shida ni gani imetokea? Hebu muonyeshe, mpe kioo ajiangalie. Sasa umekosea. Hebu liweke kwanza hilo jani. Endelea kuliweka. Sasa mpe kioo ajiangalie. Umegundua kuwa una jani kichwani? Basi chukua kioo. Tumia kioo hiki kulitoa hilo jani. Kiambie kioo, toa jani. Inawezekana? Inawezekana? Hapana. Urudi. Barikiwe sana. Sijui ni nani aliyeweza kutupatapata katika mfano huu. Barikiwa sana. Kioo kiliweza kumtoa jani? Kioo kina umuhimu wowote? Hapana. Sijasikia. Kioo kina umuhimu wowote? Kioo kimeweza kumtoa jani? Tuendelee na somo letu. Tutarudi hapo. Sasa kazi ya kioo ilikuwa ni nini? Kumuonesha kwamba alikuwa na jani wapi, ila kiliweza kufanya kazi ya kumtoa jani. Sasa hebu tuitafakari hili dai la shetani ya kwamba sheria ya Mungu ni ya kikatili. Linakuja kuja kichwani. Sheria ni kama kioo, kazi yake ni kutuonesha pale tunapokosea. Halo? Sasa sheria ikishatuonyesha haiwezi kamwe kutuondoa ule uchafu tulio nao. Kama unanipata, punga mkono. Sheria ina umuhimu wowote? Ina umuhimu wowote? Kama ina umuhimu wowote, punga mkono, unasema haleluya. Sasa dai hili la shetani tunaona linaanza kukosa nguvu. Sheria ya Mungu ni ipi? Tukienda moja kwa moja kitabu cha Kutoka sura ya 20. Hapa ndipo somo la siku ya leo lilipo. Kanuni na taratibu za nyumbani. Kanuni na taratibu za wapi? Tumeona dai la kwanza la shetani ni sheria. Maana yake alikuwa anapingana na utii, kwamba msitii. Alikuwa anawaambia malaika wenzake tusiwe watu gani? Watii. Na hata alipokuja duniani dai lake halikubadilika. Sheria, Mungu akashuka mwenyewe akaona wanadamu mbona wamezisahau sheria zangu? Kama wamezisahau, yeye mwenyewe hakumtuma Musa, hakumtuma ndugu yake na Musa, hakumtuma nani, yeye mwenyewe akashuka akasema. Kutoka 20 fungu la 3, sheria ya kwanza akaisema pale, akasema usiwe na miungu mingine ila. Mstari wa 4 akaisema sheria ya pili inasemaje? Hebu tufuatishe. Sheria ya pili inasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu kilicho wapi wala kilicho, usivisujudie, kwa kuwa ni Mungu mwenye na wapatiliza hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri. Habari gani kwa wale ambao tunamchonga Yesu alafu tunamuweka, tunasema Yesu Utusamee dhambi zetu. Ila Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kufanya nini? Hizi zote kazi yake ni moja, kutuonesha ya kwamba tumekosea au hatuja. Kama yule rafiki alivyokuwa na jani kichwani akawa na kioo kikashindwa kumtoa, ndivyo zilivyo sheria za Mungu, amri kumi za Mungu, na ndivyo ilivyokuwa kule nyumbani kwetu mbinguni, kwamba shetani alichokuwa anang'ang'ania ni kwamba aziondoe zile sheria, sheria ziondoke, kwamba wawe huru kufanya lolote, wafanye hata kama isiwepo sehemu ifike mahala useme nimekosea. Hicho yeye shetani alitaka aseme. Kwa hiyo tukiiba tuseme safi, tukizini tuseme, tukimshuhudia jirani, tukisema uongo tuseme mambo ni safi. Huyo ni nani? Ni shetani anang'ang'ania. Dai lake halikubadilika. Akaja kwetu, amebadili pale. Mungu akasema tena ina umuhimu, maana dai hili alitoka nalo mbinguni na amekuja nalo hata duniani. Kitabu cha Warumi 7 fungu la 7 anasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Biblia inatuambia, inajibuje? Inajibuje? Kwa hiyo dai la shetani hata kule mbinguni, anapowaambia malaika kabla hajaanguka, anapowaambia malaika, jamani, hii sheria haina umuhimu, kwamba sisi tunamwambia shetani hasha, sheria ina umuhimu wake. Kazi yake ni kutuonesha ya kwamba tumekosea, na ndiyo maana anatuambia, je, tudumu katika dhambi ili kwamba neema izidi kuwa nyingi? Sijaenda kufundisha neema, mimi nimebaki tu tujue umuhimu wa hii sheria ambayo wengi shetani anaipigia debe kwamba haina umuhimu. Na hebu zingatia maneno ya Yesu, kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 17.
5:17 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii.
Ndiyo. Naam.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Aha.
Kwa maana amini nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
20. Jamani, sijui mimi ndo nasikia vibaya. Yodi moja hivi, yodi ni nini? Ambapo kwa nani tungesema yadi eh? Ni wala nukta moja ya sheria Torati haitaondoka kamwe hata yote yatimie. Hili dai la huyu Lusifa alilitoa wapi? Ametupoteza, amekuja ametuangusha. Dai la kwanza alidai kwamba sheria ya Mungu ni ya kikatili. Lakini utaratibu mwingine wa watu wa nyumbani